Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Nashukuru sana na kuwakaribisha ili tupate kujifunza neno la Mungu. Na neno la Mungu linasema nini? Wengi wetu hatufurahishwi kwa wakati wahubiri wanasema wanapofika kwenye kipengele cha dhabihu, sadaka, matoleo. Wengi wetu hatufurahishwi, na wengi ambao hawashiriki, hawaendi kanisani huko nje wamekasifu sana jinsi matoleo yameteka nafasi kubwa kanisani. Ukweli sadaka ni nini? Ni vizuri tujifunze leo ili tujue ni nini sadaka. Na Mungu anataka sadaka. Na anataka sadaka ya aina gani? Itolewe namna gani? Sadaka, wacha tujifunze ili tupate kujua sadaka ni nini. Mungu anataka sadaka itolewe kwa njia gani? Kwa majina ni Mochumbe Michael, mtumishi wa Mungu. Ninakuomba tujiunge nasi ili tujifunze neno hili ambalo limekuwa kisungumkuti kwa wengi. Kwa jina la Yesu natumai tutapata kufunuliwa ili tuelewe zaidi. Nitasoma Zaburi 51 mstari wa 16 pale inasema hivi: maana upendezwi na dhabihu hao ningeitoa, wewe ulithii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, utaudharau, hutaudharau. Ule moyo ambaye unamtamani Mungu kwa kufunjika na kupondeka, yaani unamtamani Mungu, hawezi kukudharau. Hiyo ndio sadaka Mungu anataka kwa wanadamu. Mambo ya kujenga nyumba ya ibada, hiyo ni mawazo hata ya mwanadamu mwenyewe. Unajua ni vizuri pale tunaabudu, tunahitaji viti, tunahitaji hiyo nyumba ya kuabudu ipanuliwe zaidi, iwekwe sakafu, iwekwe, ikuwe na vipasa sauti. Hiyo sio mipango ya Mungu kabisa. Hata wewe mwenyewe ungependa injili ifikie watu wengine. Kwa hivyo ndio unajitolea, unaleta kipasa sauti, unaleta spika, unaleta viti, ndiposa wageni wengine wakija wapate mahali pa kukaa. Yule mtumishi wa Mungu yuko pale, kazi yake kubwa ni kuhubiria watu neno la Mungu. Wewe ukiguswa kwa kuielewa neno, utatoa kile Mungu atakuelekeza, ambayo ni kutoka kwa roho yako, wala sio masharti. Na ya pili, sio njia ya kumfikia Mungu. Ukitaka upate pesa nyingi, mali nyingi, hautoi sadaka, unafanya bidii. Ukitaka upate amani, unamuomba Mungu na pia unachunguza njia zako. Kwa hivyo sadaka sio jinsi ile pengine mwingine aliielezea. Mungu cha kwanza anahitaji ni roho yako, nafsi yako, ndiposa hayo mengine yafuate. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi. Ibada hii itaendelea, mafundisho haya yataendelea ili tupate kuelewa zaidi sadaka ni nini. Toa maoni yako hapo kwenye ujumbe, wasiliana nasi, tuelimishane zaidi kwa ajili ya neno la Mungu.
Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi.